Baada ya muda mrefu wa wasanii kutoka lebo ya WCB kuto kupewa support au nyimbo zao pamoja na kazi zao kuto kuhusishwa kwenye kipindi chochote kinachopatikana kwenye media au kwenye kikundi cha media Clouds Media Group, hivi sasa jambo hilo limeonekana kuwa tofauti kwa sababu kila msanii ambaye anakuwa anatoka WCB basi anakuwa amejipa tiketi ya kazi zake kuanza kusapotiwa kwenye kipindi au kwenye media zinazomilikiwa na Clouds Media Group. Na hili swala lilianza pale ambapo Rich Mavoko alijitoa WCB na baadaye tukaanza kuona kazi zake zikipigwa vizuri kabisa, licha ya kwamba hapo awali wakati yuko WCB zilikuwa hazipigwi. Lakini siku ya leo pia Tanzania imeweza kujionea HARMONIZE akipewa support na Clouds Media Group, kitu ambacho kilikuwa hakifanyiki hapo awali. Na kutokana na kwamba HARMONIZE ameondoka WCB, basi ameweza kujipa tiketi pia ya kuweza kusapotiwa na kazi zake kuweza kupigwa kupitia kituo au kupitia vituo vya redio pamoja na TV vinavyomilikiwa na Clouds Media Group. Na ili kuweza kuthibitisha hilo, kupitia ukurasa wao wa Instagram Clouds FM TZ wameweza kuwaomba Watanzania waweze kumpigia kura msanii HARMONIZE kwenye tuzo za MTV EMA kwenye kipengele cha msanii bora Afrika. Kupitia ukurasa wao wa Instagram waliweza kuposti picha HARMONIZE, lakini pia kwenye sehemu ya caption waliweza kuandika maneno yafuatayo. Waliandika, mpigie kura msanii HARMONIZE kwenye tuzo za MTV EMA kwenye kipengele cha msanii bora Afrika. Ili kuweza kumpigia kura, bonyeza link kwenye bio yake. Hashtag Best African Act, hashtag Baba Kasema, hashtag Levels Baby, hashtag size yako. Sasa baada ya Clouds kuweza kuposti posti hii hapa masaa 5 yaliyopita au 4, watu wengi sana walijitokeza kwenye sehemu ya comment ukianza kuwashambulia, wengine wakiwapongeza na wengine wakimtukana HARMONIZE kwamba amehamia Clouds, au ikiwezekana kwamba hawa Clouds ndo wameweza kumshawishi aweze kuondoka kwenye uongozi wa WCB. Kwa hiyo kumekuwa na hali za sintofahamu kwenye sehemu ya comment, watu wengi sana wakisema vitu mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kwamba limewashangaza watu wengi sana kuona Clouds wakiweza kumsupport HARMONIZE, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tuendelee kusubiria, labda tutaendelea kuona vitu mbalimbali ambavyo Clouds watakuwa wakiendelea kumfanyia HARMONIZE kama msanii ambaye hivi sasa hayuko WCB. Kwa hiyo ana full support kutoka Clouds Media Group kwenye redio pamoja na TV, na tuweze kutegemea labda tunaweza tukamwona Fiesta na sehemu mbalimbali ambazo Clouds wamekuwa wakiendesha shughuli zao. Lakini pia tuendelee kusubiri kama ataendelea kusapotiwa upande wa pili wa Wasafi Festival pamoja na vituo vya redio pamoja na runinga vinavyomilikiwa na Wasafi Media. Ili kuweza kupata taarifa zaidi, tafadhali naomba ubonyeze kwenye sehemu ya subscribe, lakini pia usisite kuweza kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa. Lakini pia kwa muda huu hapa unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi Clouds wameanza kushirikiana na HARMONIZE kwa sababu ametoka WCB, au ni wakati umefika wa HARMONIZE kuweza kusapotiwa na sehemu mbalimbali? Ukishatoa maoni yako, tafadhali endelea kutazama video nyingi ambazo ziko hapa Bongo Fasta.